Mwakilishi wa kina mama wa Mombasa, Mheshimiwa Zamzam Chimba, karibu sana.
Asante sana Lamu hoi. Mko poa? Mko sawa kabisa? Leo mimi na furaha sana kujiunga na nyinyi hapa. I love you. Nawapenda sana. Nafurahi sana kujiunga na nyinyi hapa. Na nikizingatia itifaki zote, mnaona hapa kwenye msururu kuna viongozi wa kike wengi sana. Hiyo inaonyesha where women are leaders the rivers flow uphill, si ndio? Kina mama oye! Raha si raha jamani. Sasa basi, mwisho tukiwa hapa tulikuwa na baba yetu Raila Amolo Odinga kwenye jukwaa hili. Mwenyezi Mungu amuhifadhi na wema. Na tuliweza kuzungumza masala yetu ya pwani mengi tu sana. Kweli urongo? Pwani ina matatizo mengi na haswa Lamu kuna matatizo mengi. Hawa vijana wako hapa hata ajira wajui watapataje. Kweli urongo? Vijana oye! Vijana oye! Si pia nyinyi mnataka muwe mahali, sio? Sasa mimi nasema hivi. Leo tuko tunazunguka Kenya nzima tukitengeza ground yetu ya ODM. Kujitayarisha kwenye meza ya mzunguko. Kule kukienda kuzungumzwa, sisi tujue kama wapwani, masala yetu ya pwani, mambo ya mashamba, mambo ya ajira kwa vijana, mambo yetu mengi sana ya usalama yawe yatazungumzwa pale, tuhakikishiwe pia pwani kutaingia maendeleo. Tuko pamoja? Kwanza mimi nawaomba, wangapi mnapokea salamu za Hassan Ali Joho? Ametuma niwasalimie Hassan Joho. Sasa basi, mimi nataka kusema hivi. Tuko nyuma ya baba yetu Oburu. Yeye ndo ameshika chama cha ODM. Na sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu azidi kumpa hikma, kwa sababu ndio mtu mzima kwetu na yeye ataweza kutuongoza vizuri kama vile baba alivyotuachia. Lakini pia nasema hivi, tuko hapa na viongozi wa kutoka Pwani. Tuko na ndugu yangu Deputy Party Leader Abdulswamad Sharif Nasir. Na mimi nataka niseme hivi, Abdulswamad anaelewa matatizo yenu. Hassan Ali Joho anaelewa matatizo yenu. Na tunataka kwenye meza ya mzunguko, wakati wanataka kukata ile keki ya kuingia Pwani, dada yangu Gladys Wanga, muhakikishe sisi, na tumeomba na sio kuomba tu, tuko na simba wetu wa Pwani Hassan Ali Joho, lazima awekwe kwenye meza ya mzunguko aweze kukata keki ya Mpwani. Lamu oye! Hassan Joho oye! Oburu oye! Kwa hiyo mimi sitakuwa na mengi, mjipange ground. Ashanizar, tumesikiza matatizo yako na imani Deputy Party Leader na chair wako hapa wataweza kuzingatia. Manake zamani tulikuwa hapa na Mama Zahra, Mwenyezi Mungu amrahamu, alikuwa akisukuma sana. Na leo umezungumza na imani kilio cha watu wa Lamu kitasikika hapa. Otherwise nawapenda sana. Mwenyezi Mungu atubariki sisi sote. Asanteni sana, asanteni.
Asante Mama County wa Mombasa. Mama Zamzam, unasema pwani bila Abdulswamad Sharif Nasir hatuendi mbele, si ndivyo? Na unasema mazungumzo bila Hassan Ali Joho hayaendi, si ndivyo? Nichukue fursa hii nimkaribishe Mama G, Mama Lao, Mama Pesa, Mama Gertrude Mbeyu Mwanyanje, Women Rep wa County 003.
Asante sana Toto la Malindi. Chairperson wetu Mama Gladys Wanga, Deputy Party Leader wetu Mheshimiwa Abdulswamad Sharif, viongozi wote, magavana, kiongozi wetu, leader wetu Mheshimiwa Junet, Gavana Otoma, viongozi wote walio hapa. Lamu hamjambo? Lamu hoye! Vipi tena? Mmechoka? Kina mama mmechoka? Kina mama mmechoka? Lamu hoye! ODM hoye! Tukisema ODM tunasemaje? Sijasikia ODM. ODM. ODM Linda Ground bana. ODM. Mimi naitwa Mama G, Mama Lao, Mama Mbeyu, toto la baba kutoka pale Kilifi 003. Furaha yangu leo niko hapa Mkunguni na viongozi wote mnawaona hapa.
Ni raha si raha? Si tumekuja tukumbushane. Mko tayari kuwa chama kiko imara? Chama kiko? Hamjasema chama ODM. ODM iko imara na party leader wetu Daktari Oburu Odinga. Tuko pamoja mpaka hapo? Baba Raila alituachia daktari na hakuna mwingine, tutatii sauti yake. Hawa viongozi unaona hapa ni mamlaka walipewa na Baba Raila Amolo Odinga, na sisi tuko hapa tuwaambie Walamu tusikize sauti hii, tudumishe ODM hapa Lamu, kutoka hapa Mkunguni Kiunga kule chini. Sisi ODM tuko imara. Zile stori za ajabu mnazisikia tu watu wengine, tamaa zao tu, achaneni nazo. Stori za ajabu si stori za ajabu, ni tamaa si tamaa. Sisi ODM tuko imara hapa na hakutoki mtu hapa. Tuko tayari kwa mazungumzo juu ya meza na rais wetu Daktari William Ruto. Lakini la muhimu, chama hiki kiko na polisi zake. Tuko pamoja. Mazungumzo haya sisi wa Pwani, kaunti 6, Mheshimiwa Junet uko hapa, Mama Gladys uko hapa. Mazungumzo yale yasiache watu wa Pwani. Mambo ya mashamba, mambo ya ardhi iwe ajenda yetu kubwa. Tuko tayari mpaka hapo? Watu wa Lamu na Lapset, niseme siseme? Watu wa Lamu na Lapset, zile kazi zipewe vijana wa Lamu kwanza. Mko tayari kufanya kazi? Mko tayari kufanya kazi katika bandari ya Lamu? Tutetee haki za vijana wetu, tusitetee? 70-30. Ukisikia 70-30, 70 vijana wa Lamu, 30 kule kwengine. Kweli si kweli? Tuseme tusiseme? Sauti hii ifikie rais kule. Tumesema Lamu Poti 70-30. Tupeleke sauti, tusipeleke? Hatutatetea watu wengine, vijana wabaki, kina mama wabaki. Zile kazi zaweza kufanywa na vijana wa hapa, tutawatetea. Mambo ya ardhi, usalama ya mwisho, usalama wa baharini, usalama wa ardhi. Kitu cha kwanza juu ya meza, mzunguko wa mazungumzo kati ya ODM na UDA. Lazima tutetee watu wetu na hatutakaa tukanyamaza. Sisi ndio jeshi la baba na tutabaki kubaki kuwa jeshi la baba. Mungu awabariki Walamu, tutarudi. Shikilieni chama. Viongozi kutoka MCA mpaka gavana, kazi kwenu, kazi kwenu, kazi kwenu. Wabunge wawili basi, hata mmoja wa ODM Walamu jamani, nimewachia assignment, nitarudi tena. Asante sana, amin.
Asante, asante sana mama.